Sasa Monica ndugu yangu, mimi nimeuliza mkate umeenda kuleta machapati haya.
Dada, ule mkate unaopendaga nimetafuta maduka yote hamna hata ule mkate. Kuna mara nikaamua nijiongeze ninunue chapati.
Afu unajua kabisa mwenye chapati sizipendi kabisa. Yule mama Ashura anapika chapati ngumu sana, zitabaki tu hizi.
Sawa. Alafu kuna taarifa zimezisikia ambazo zinakuhusu, zimenisikitisha sana.
Taarifa gani dada?
Nimesikia mimi nikiwa natoka naenda kazini, wewe unaleta wanaume humu ndani.
Mimi hapana dada, sijawahi kufanya hivyo.
Nitajaribu kufanya uchunguzi wangu. Nikibaini kuwa hili swala lina ukweli, nitakuja kukuadhibu na utanisamehe kwa hilo.
Sawa dada. Sawa, lakini mimi sijafanya hivyo.
Monica, usibishe. Majirani wametuletea taarifa asubuhi. Sisi ina maana sisi tukitoka tunaenda kazini, wewe unaingiza wanaume ndani. Tabia gani? Hiyo ni tabia nzuri?
Na kuonya nisije nikasikia hii taarifa tena. Yaani ikija ikijirudia na nikibaini kuwa ni kweli, utanilaumu.
Basi mama. Unamsema sana mtoto kakuelewa. Monica, hii ni familia yako, inapaswa iombe msamaha. Asa muombe msamaha mama yako. Sawa?
Sawa, nisameheni familia yangu. Nitajirekebisha.
Amesha, endelea.